Watu wameanza kuwa na wasiwasi juu ya Esma Platnumz na baba yake wa kambo ambaye ni Uncle Shamte. Wameshaanza kufikiria yale ambayo Harmonize aliyafanya kwa binti Paula akiwa kama mtoto wake wa kambo, ndio ambayo pengine tayari ameshafanyika kati ya Uncle Shamte baba wa kambo wa Esma Platnumz ama Uncle Shamte ambaye ni mume wa Mama Dangote kwa kipindi kirefu kweli kweli, huku wakiwa na ndoa takatifu ama ndoa ya kihalali kabisa. Ni kwa nini watu wamekuwa wakifikiria vitu kama hivi? Unafahamu Esma Platnumz watu wengi sana wamekuwa wakimsema kwa kipindi kirefu kwamba amekuwa ni mtu ambaye haheshimu ule uwepo wa baba yake mahali ambapo yeye anakuwako, kwa maana ya kwamba mavazi yake hata kama ndio ustaa au hata kama ndio namna fulani hivi unaishi maisha ya kizungu, lakini kuna ile some respect, kuna bado vile vile tunatakiwa tuenende kwa tamaduni zetu za kibongo au za Kitanzania, na ni vile ambavyo watu wengi sana tayari wameshaweka akilini mwao, kwa maana kwamba ukimwona mtu anajiachia sana mbele ya mwanakaka ama mbele ya baba, yani anakaa kaa tu ovyo ovyo, kuna namna fulani anakuwa kama kuna kitu ambacho anakitafuta kwa yule mwanaume. Kwa hiyo Esma Platnumz ule ukaaji wake ama mavazi yake mbele ya baba yake, wengi wamepelekea kuhisi huenda kuna namna fulani hivi ambayo inaendelea, na ndio maana Esma haoni aibu mbele ya baba yake, unaelewa? Au huenda kuna kitu ambacho tayari kilishafanyika, ama Esma kuna kitu ambacho anakitaka kutoka kwa baba yake huyo. Je, ni ya kweli hayo? Kwa sababu ukirudi nyuma kabla hiki kitu ambacho nahitaji kukizungumza leo, siku za hivi karibuni pale ambapo Esma Platnumz aliweza kushare picha akiwa na baba yake huyo, picha mbalimbali ambazo ziliwavutia watu wengi sana wakiwa kama ni washikaji fulani hivi. Watu wengi sana wakasema mbona nyinyi mnaendana, yani Esma anaendana eti na baba yake huyo wa kambo ama na anko wake kuliko ambavyo Uncle Shamte amekuwa akiendana na mama wa Esma ama mama Dangote, jambo ambalo wengi sana walilizungumza. Hasa katika hili ambalo limeweza kutokea hapa ni kwenye posti ambayo Uncle Shamte aliweza kuiposti siku moja iliyopita. Ni posti za kule kule Zanzibar wakiwa wanakula lile bata hapa, walikuwa wamelala maeneo fulani vya fukwe. Unafahamu fukwe nazo zina mavazi yake. Mama Dangote alivaa kistara, Mama Diamond alivaa kistara, lakini shida ilikuwa kwa Esma Platnumz. Alivaa kanguo fulani hivi kabichi, hatukatai, lakini alikuwa anajua pale kuna baba yake. Kwa nini ameweka pozi lile ambapo yani vile naweza nikatumia tafsida hapa, yani kwa maana kwamba maungo yake ama sehemu za ndani za mwili wake zimeonekana kwa namna hiyo. Na Uncle Shamte naye alikuwa hapa mbele, japokuwa ni kama Uncle Shamte alikuwa anatazama simu ya mke wake, lakini watu wakajaji na kusema kwamba Uncle Shamte hapo bila shaka hakuwa anamtazama Mama Dangote au hakuwa anatazama simu ya Mama Dangote, bali jicho lake lipo kule kwa Esma, kwa sababu Esma alikuwa amekaa kule kwa mbele na nguo yake wala si ya kusitiri ama ya kufunika maungo yake. Ni kwamba kuna upande wa unaoonekana wazi kabisa, ambapo si rahisi ama si vizuri kwa binti wa Kitanzania, kwa mwanamke wa Kitanzania kukaa hivyo mbele ya mtu mzima wake, especially huyu baba. Na vile vile pozi la Uncle Shamte kwa kweli limewapa watu wengi sana mashaka, kwa sababu Uncle Shamte alisimama hapo akiwa ameweka mikono yake mifukoni. Watu wakasema hapana, hapo bila shaka Uncle Shamte si kwamba yuko busy na Mama Dangote, bali yuko busy na Esma Platnumz. Ndivyo comment zinavyosema jamani. Na cha kushangaza kwenye hii post ya Uncle Shamte, Esma Platnumz amekuja amecomment kwa kusema uncle. Lakini pia ukaribu wa Esma Platnumz na Uncle Shamte sasa hivi ndio ambao unasababisha watu wengi sana wazue huu mjadala, kwa sababu awali watu walikuwa wanasema mbona Esma Platnumz ni kama anamkaushia hivi uncle wake ama baba yake, haonekani naye mara kwa mara, ama hampendi ama ni nini. Lakini siku hizi wamekuwa na ukaribu na ushikaji fulani vi amazing, ndio unaopelekea watu kufikiria hivi vitu, kwa sababu ukimtazama Esma Platnumz umri wake na huyu mzee Kweli ni umri ambao bila shaka ni yani, hata kama Uncle Shamte ni mkubwa, si mkubwa sana kihivyo kwa Esma Platnumz. Ni tofauti na ambavyo anamdate huyu mdogo, amini anamdate Mama Dangote ambaye ni mkubwa zaidi kwa umri wa Uncle Shamte. Kwa hiyo Esma Platnumz alikuja hapa na comment yake, akacomment akamuita Uncle. Uncle akamjibu Esma akamwambia Mwarabu. Ehe, Uncle anamuita Esma Platnumz Mwarabu. Tutaona mengi. Lakini je, comment za nyingine wanasemaje? Mara baada ya Esma kucomment hapo kwa Uncle Shamte kwenye hiyo picha ambayo imezua gumzo, wengi sana wakacomment hapa. Huyu anasema tabia gani hii ya kumkalia baba yako utupu jamani? Mwingine akasema mzee ameona, umeona lakini hizo ni kama amesema mapaja ya mwanao Esma. Huyu akacomment hapa akasema jamaa kalazimisha uzee hadi sasa unakuja. Bibi naye kaganda kumsubiri kijana azeeke kwanza. Unafahamu ukimtazama sasa hivi Uncle Shamte tayari ameshakuwa na mvi kwenye ndevu. Yaani ukimtazama uzee kabisa umeanza kuja, na ndipo sasa watu wameanza kusema ama wataanza kusema kwamba tayari wameshaendana, kwa sababu kipindi kile Mama Dangote anafunga ndoa na Uncle Shamte, ama tunafahamu kwamba Uncle Shamte ni mume wa Mama Dangote, alikuwa anaonekana bado ni kijana mdogo, na ndio maana wengi sana walikuja na argument zao, wengi sana walikuja na interaction zao, yani hivyo mambo yakawa mengi kweli kweli. Lakini huyu hapa akacomment akasema mtoto alivyolala utadhani yeye ndo Mrs. Shamte, jamani, tumrudie Mungu wetu. Huyu hapa ndo akaja akamaliza kabisa akasema kwa sisi wanaume hapa tuseme kweli tu, hapa anko alikuwa anamtazama Esma, yani kwamba tusivuge sisi wanaume, tunajua kabisa unapokutana na mwanamke wa aina hiyo, yani unapokutana na mtu amekaa hivyo kuonyesha sehemu zake za ndani, hata kama sio kivile, lakini kuna namna fulani vijicho linakuwa halitulii sehemu moja. Hata kwa kuibia utatamani kutazama kule, kupepesa macho ili uweze kuona kinachoendelea. Sasa pale Esma amejiachia kabisa mbele ya baba yake. Kwa watu wanasema hapa Uncle Shamte hapana, hakuwa akimtazama Mama Dangote, ila alikuwa anamtazama Esma Platnumz. Huyu anasema ila Esma unazingua hapo, unakitafuta hapo, akikutafuna unaanza lawama. Yani kwamba ni Esma yeye mwenyewe analitafuta, sababu kwa vyovyote hivyo unamtega, yani wewe mwenyewe tu unamuingiza kwenye mitego baba yako. Mwingine akasema kwamba Esma huna baya. Mwingine akacomment akasema jamani, huyu Esma atakaa hivyo mbele ya baba yake, mama yake kavaa vizuri, dunia ya mwisho. Huyu anasema na kuona Uncle Shamte unaangalia mapaja ya binti yetu, tafadhali. Ukimuudhi dada yetu tu imekula kwako shemeji. Huyu anasema kwamba we baba, hizo ndevu ungekuwa karibu yangu ningekuangua mpaka ukome. Mwingine akasema na mwingine alicomment hapa akasema ankali kama ankali, lakini kuna wengine wakasema kwamba yani Esma ndio saizi yake, mama ni saizi ya Mbowe. Yani kwamba wanasema Uncle Shamte ni saizi ya Esma Platnumz, kwamba wao ndo wanaendana hata kama wakiwa wote eti kuliko Uncle Shamte na Mama Dangote. Huu si utani wa ngumi huu, lakini ndo hivyo wenyewe wanasema hapana, Esma Platnumz haistahili kuwa hivyo, au hata kama kweli kuna kitu ambacho kinaendelea kati yenu, si vizuri kuonyesha hivyo, kwamba yani kila mmoja anakuwa anahisi sasa, kwa sababu wasiwasi watu wameanza kupata hivi sasa. Ni kwa nini Esma Platnumz unakuwa unajiachia hivyo mbele ya baba? Ina maana kuna kitu kinachoendelea ama kuna kitu ambacho unakitafuta kiwepo ama kiendelee. Kwa kweli mambo ni mengi afu muda ni mchache. Je, na wewe unafikiri kama hawa watu wengine wanavyofikiri? Achilia comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph ni.